Upesi na ishu ya kwanza naipeleka Kisumu, mzee baba.
Eh. Kisumu dala.
Kisumu pacho.
Mm.
Ah! E bwana, jamaa fulani kule Kisumu amepigwa hadharani na wanawake.
Mhm. Mm.
Mimi pigwa ni muche mimi.
Kwa nini?
Mimi pigwa ni muche mimi.
Ah, eh.
Mimi ng'ombe kwa kiponda mimi.
Hujawahi pigwa makarateka eh.
Tandarbeta hundo maarifa flunda.
Wow, ukija kufanya hivi uko chini flat.
Tandarbeta hundo maarifa flunda mimi.
Eh.
Ng'ombe kwa kiponda.
Eh.
Tandarbeta.
Eh.
Mitsubishi.
Eh.
Pajero you. Volkswagen you.
Eh.
Mi Mwambegu.
Eh. Eh.
Land Rover you.
Eh. Upigwa na mwanamke tena makofi pa pa.
Ah! Toyota Vitz you. Mimi. Hey.
Ah, kumbusha wazee wa zamani.
Mtu anatukana posta you.
Eh, wala ametukana kabisa.
Starlet you.
Eh,
Bwana, jamaa fulani amepigwa na wanawake.
wanawake ama mwanamke?
Wanawake wengi wamemvamia wakampiga.
Eh.
Hakuna vita vitamu kama hivyo mzee.
Mm.
Manake huyu anapiga konde, huyu anakuja na mwili wake. Unaona?
Mm.
Ni God tu manzee.
Na ujinga.
Na kugunduliwa jamaa mama demu aligundua kwamba huyu jamaa amepita na wao wote, na wakati mmoja ni jogoo wa mtaa yani. Yaani jogoo wa mtaa alipigwa na wanawake.
Mm. Sasa jamaa ana makosa gani?
Eh?
Ana makosa gani? Na hakuna aliyerepu.
Unatuchezea hisia zetu. Sasa huyu anakuja na kifua na kuchapa na kifua.
Hapana. Ni Kiswahili yake.
Huyu anakuja na kukaribia na kuchapa na nyuma.
Kiswahili yake ilikuwa nzuri.
Vita vitamu sana.
Mm. Mm. Kiswahili yake ilikuwa safi tu.
Eh.
Ama lugha yake. Inawezekana maana kule ni Kisumu labda hata Kiswahili hakijui.
Oh.
Lugha yake ndio ilikuwa mzuri.
Unajua Kiswahili ukienda Kiswahili changu ende Kisumu na ngoa wengi.
Mm. Hata sema Kisumu.
Eh.
Ingia Ukambani nayo Kiswahili.
Ah, Wakamba siwataki. Mtaniua nguvu zangu za nini?
Shule nambari 2.
Isha pili bila Kericho mzee baba.
Eh.
Jamaa fulani aelekea kotini kule Kericho.
Mhm. Naam.
Kisa na mkasa, kaibiwa shilingi 50 na mkewe. 50 bob.
Eh? Jamaa ingia.
Ameenda kotini.
Kisa na sababu.
Mkewe kamwibia shilingi 50.
Huyu hatafai kuwa katika
Awe pesa ni pesa bwana.
50.
Wewe nje kuwa ni wewe umeibia.
50.
Hata ni nyingi sana. Mimi na shilingi 10 napeleka mbele.
Bro. 50 mke wangu atakichukua bila kufahamu kwangu, siulizi.
50.
Hata wacha 50 hata 1000.
Then you're a millionaire my brother.
Akichukua bila mimi kujua na niuliza, niambie mume wangu nilichukua.
Wewe ni tajiri. Wewe ni tajiri.
Ninamwambia it's okay wewe, chako changu, changu chako.
Wewe unafaa uwe bosi wa kampuni hii.
Eh?
Eh? Wewe ni tajiri.
Okay.
Shilingi 50 uende kuripoti.
Na ripoti nini sasa?
Mimi hata sina mke lakini
Wamripoti wa kazi gani? Wewe kama mume kazi yako ni ipi? In fact, ukijua amechukua 50 unafaa kumwambia mke wangu pole, kwa sababu niligundua nilikuwa sijakuachia pesa, chukua 2000 hizi.
so you're encouraging thieving.
Si thieving.
Eh. Una encourage wizi?
Alikumbusha yule mwanafunzi tukiwa parade alisema my jembe is thieved.
No, no, ask, answer my question. You are encouraging thieving.
Bibi yako kuchukua hela yako sio kuiba.
Ni wizi.
Amefanya kuchukua atumie.
Mimi hata 10 na ripoti. Hata 10 ni nyingi dala.
Eh.
Unachukua, mimi sina mke lakini hao wengi wengi wanaokuja kwangu wakitoka.
Eh.
Hata shilingi 5.
Eh.
Lakini mbona najisema eti wengi.
Ah, wengine. Kisha wewe.
Tuingie tatu.
Eh.
Naipeleka Nairobi.
Naam.
Baba na mama wapigana kisa mahari ya mwanao mbele ya vishere. How do you say vishere in Kiswahili?
Eh?
Vishere in Kiswahili.
Beshi ni vijere.
Vishere ni wale wazazi wa nini wanaitana kijere kijere.
Eh. Eh.
Kiswahili unasemaje?
Hivyo hivyo tu.
Sikusoma Kiswahili cha haja lakini si hivyo.
Oh.
Kwetu Ngaloleni lakini Kiswahili sikijui, lakini wewe unanidanganya wewe.
Hata mimi sijui.
Oh.
Eh.
E bwana, tuambie issue gani Kitai? Je, ni ya tatu watu kupigana mbele, vishere wanapigana yani.
Mhm. Mm.
Kisa ni mahari. Yaani wameongea mahari mpaka kabidi waanze kulimana.
Mm. Ngoja, wanapigana vijere kwa vijere.
Eh!
Oh, si ati mke na mume wanapigania mahari.
Ah ah.
A a.
Vishere wanalimana ngumi.
Ah, sasa mambo gani haya?
Yaani wewe mwanangu amumpati tutampata hivyo hivyo.
Eh.
Mwanangu ana milioni 2 tutampa milioni 1.
Oh, toeni zote kwani tuna Probox, twamtoa hivyo hivyo. Unaelewa?
Vuruga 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 vuba.
Vurugu mechi mpaka pale pale kishere ngumi hiyo koja.
Kitokea namna hiyo namchukua mkeo, haya.
Inanikumbusha time moja.
Unangojea habari za tanzia.
Time moja. Mamake Kadzo.
Okay.
Kadzo yule alikuwa former first lady. Yeah?
Nimekuelewa.
Sasa unajua mamake pia vitu kama hivi.
Yule achana naye yule.